Yuboxtv.
Mapema Oktoba 24, 2022 imefanyika ziara ya kamati ya kudhibiti ukimwi ambapo mwenyekiti wa kamati hii ni naibu meya wa jiji la Mwanza Mheshimiwa Bhiku Kotecha. Katika ziara hiyo, wajumbe wa kamati walipata nafasi ya kutembelea kikundi cha kina mama kinachojulikana kwa jina la Umoja Group kilichopatiwa mkopo wa shilingi milioni 15 zinazotokana na mapato ya ndani ya 10% ya halmashauri ya jiji la Mwanza kwa uwiano wa 4:4:2. Kikundi hiki kimetumia fedha hizo kununulia bajaji mbili, bajaji ya abiria pamoja na bajaji ya mizigo ambazo zitasaidia kikundi kufanya shughuli za kujiimarisha kiuchumi. Mwenyekiti wa kamati hii ambaye pia ni naibu meya wa jiji la Mwanza Mheshimiwa Bhiku Kotecha alipata nafasi ya kupokea taarifa za shughuli zinazofanyika na wanakikundi kisha kuzindua bajaji hizo.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilifika hapa majuzi, kuna kitu niwaahidi kwamba sitarudi. Nimerudi hatukurudi? Ya, kingine sisemi. Nilisema jambo mnalofanya sio dogo, lazima dunia ijue. Lakini kabla sijaendelea, kaimu mkurugenzi, nimpongeze sana mtendaji wa kata hii na timu yake. Sogea. Na afisa maendeleo yuko hapa, na mwingine wanahusika, na mheshimiwa diwani. Hawa muangalie kwa macho mawili. Hawa ndio wamefanya mpaka haya yakapatikana. Wangeweza kukaa tu pembeni, wasingeleta kula, wasingeunga muhuri, msingejua. Kwa hiyo ni watu wa mfano, muangalie kwa macho mawili, mtendaji wa kata na stafu yake na mheshimiwa diwani wamefanya kazi kubwa sana, si jambo rahisi. Hawa peke yao wasingeungwa mkono na hawa isingefanikiwa. Kwa hiyo hawa ndio serikali, ndio wamefanya hawa wakapata. Uongo kweli? Mtendaji oye! Afisa maendeleo oye! Diwani oye! Mama mafuta oye! Chama cha Mapinduzi oye! Kwa hiyo mkurugenzi, hili uliandika ulichukue kabisa, kama naibu meya naelekeza, na wapongeza sana kwa sababu sio jambo dogo, na mlichukue, naomba ulinoti hilo, lipeleke kunakohusika. Asanteni kakae. Kwa sababu bila hawa kufanya changamoto hii wala isingefanyika, si ndio jamani? Ungekuja mtendaji akakaa tu akawaangalia, kwani Mungu mungemfanya? Lakini amejitoa uzalendo na timu yake na udiwani akasimamia hili. Sawa jamani? Na nyie mwekee heshima waliowapa, msivuruge. Niwapongeze sana kwa kupata mkopo, lakini kupata mkopo huu, jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wake tukiwemo na sisi. Ameingia madarakani, amekuwa mstari wa mbele kuhamasisha mikopo ambayo haina riba. Na hii ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sawa jamani? Mpigieni makofi Mama Samia. Leo akiwaona wakina mama wa Mkolani mmenunua bajaji mbili, hakika atafurahi sana. Si jambo dogo. Mmeanza na 500,000 ya halmashauri ya jiji, lakini leo mmekopa milioni 15. Imani yangu ni kwamba baada ya hapa mkirudisha mnaweza mkakopa Costa au Kenta ya mizigo na baadaye mkanunua hata basi. Kama mmeanza 500,000 leo mkasimamisha bajaji mbili, hamshindi kuongeza zaidi ya hapo, si ndio jamani? Kwa hiyo kupata mikopo na bajaji ni swala lingine, lakini utunzaji ni swala lingine. Nimesema siku zote mweke madereva wenye tija wa kutunza vyombo vyenu, sehemu zinapopaki, sehemu ambazo mnazikagua. Si kila mtu awe mkaguzi wa hii mali, hamtafanya kazi. Wawepo viongozi ambao wanakwenda kufanya. Lakini leo kila mwanakikundi akiamka kwenda kwa dereva wana shilingi ngapi, hamtafanya kazi. Niwatahadharishe, heshimuni viongozi, tafuteni watu wafanye kazi. Tunaelewana? Lakini kwenye vikao sasa vya mara kwa mara ulizeni. Lakini sintaona jambo jema kama kila kikundi mngana mkashinda stendi mnahesabu trip. Hapana. Sawa jamani? Mfanye kazi zenu za kikundi, mtapata taarifa kwenye vikao, lakini viongozi wenu mnaowatuma wao wanawapa taarifa. Sawa? Na kwa sababu bado ni mpya, mnaweza mkapata taarifa hata kila mwezi, sio mbaya. Tumefika wapi, tuna nini? Sawa? Wekeni hela benki, mkirejesha hela ya halmashauri ya jiji la Mwanza, kaimu mkurugenzi yuko hapa. Na mstahiki meya nitamwambia, na madiwani wako hapo wanasikia. Hatutashindwa kuwapa zaidi, hilo mimi nawaahidi sana. Hela hii Mama Samia anatoa, unachukua alafu unarudisha bila riba. Tunaelewana? Ukirudisha kama ulianza 500,000 na hiyo ukarudisha, mimi naibu meya, mstahiki meya yupo, madiwani wenzangu wapo, mkurugenzi yupo. Hivi kwa mfano huu tunashindwa nini kuongezea? Kuna sababu? Na watendaji wanafanya kazi vizuri, mna diwani mzuri, mna mama mafuta hapa yupo, mna chama kinafanya kazi vizuri, tutashindwa kweli? Lakini mjibane, mtunze hivi vifaa. Mkienda kuvimaliza maana yake mtakuwa mmeweka sifa mbaya ya Mkolani. Sio nyie hamtapata, hatapata wengine wa Mkolani kwa sababu mtakuwa mmetia doa. Mheshimiwa diwani, nadhani mnasikia.
Fuatilia, simamia. Afisa maendeleo ya jamii wa kata yupo. Nikuelekeza kupitia kwa bosi wako, simama tu hapo. Kikundi hiki hebu uwe nacho karibu kwa muda, uone mienendo yao, tabia zao na pesa hii inakuwa namna gani. Ikibidi nipe taarifa mimi au kaimu mkurugenzi ambaye ni idara yake ataniambia, tujue kwamba wanajiendesha kwa faida na wanaendesha namna gani, changamoto zao. Tusiwaache mpaka wakadumbukia shimoni. Nikuombe sana, simamia, fuatilia na uwe nao karibu, ili wewe umesomea hizi kazi utaweza kuwasaidia zaidi kuliko hata viongozi wao, kwa sababu unaopewa hii kazi, serikali imewasomesha. Imekusomesha kwa nini? Uje usaidie wakina mama. Kina mama oye! Haya. Kwa mimi na imani utasimamia tupate majibu. Nataka nione kinafika vizuri tukisaidie zaidi. Lakini hata Mama Samia Suluhu Hassan, mimi nasema kabisa vyombo viko hapa. Leo akiona wakina mama kama nyie mmepata, na imani anaweza kakuna akasema hapana, mimi naongeza ya pili, kwa sababu mmeonyesha mfano. Sijawahi kwenda kukabidhi bajaji kwenye jiji la Mwanza. Leo awamu ya 4 nimekuwa diwani, nimeanzia Mkolani. Jambo zuri sana. Hongereni. Kwa hiyo mmetendea haki pesa za Mama Samia Suluhu Hassan za serikali ya awamu ya 6, na mimi na imani kabisa kwamba mtatoka hapa mlipo mwende vizuri. Na hao madereva wananisikia, mnaniangalia, lakini mwe makini, tunzeni vifaa hivi. Mkichezea chezea vifaa kina mama, sisi hapa tutaelekeza tu mfanye kazi yake. Hawa kina mama wamewaamini, wana imani na nyie. Hebu simameni vizuri, muwasaidie. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo mwe vizuri sana. Na muhakikishe wana leseni, sio mko hapa tu alafu baadaye hata bima ikakosa. Na leseni yote. Haya, hiyo kazi kwenu na utawala mimi sitaki kuingilia. Lakini mmeeleza kwenye risala yenu hapa kwamba mnataka kwenda kutembelea watoto wenye mazingira magumu na magumu na mengine hatarishi waliopo kwenye vituo vya kutoa huduma, si ndio? Ili sinahusu maendeleo ya jamii. Nani mratibu? Sila kwetu hilo kamati. Kale ka budget ka mwaka huu kwa kazi hii tuwape. Sawa? Kama kuna budget inaruhusu kwa utaratibu wako, sawa? Tuletee kwenye kikao, kwa sababu wanakwenda kufanya kazi ya kamati yetu ya kutembelea watoto, watu wenye sio hatarishi, mazingira magumu, si ndio kazi yetu? Hebu kaa uone utafanyaje na viongozi wao, alafu niletee kwenye vikao vyetu. Ukileta kwa heshima yao, hakuna diwani anakataa kupitisha hapo, si ndio mheshimiwa? Au mheshimiwa Sala, uongo? Utakataa? Yaseme hapo, maana naye ni mjumbe wa kamati naye. Kwa hiyo kwa hiki walichokionyesha katika vile vinavyokuja hata vidogo vya kutembelea na nini ambao mnatuleteaga, hebu angalia namna ya kufanya uone na wanatembelea namna gani, kwa sababu hawa ni waadilifu. Mimi sio mtendaji wa serikali, lakini naelekeza kama mwenyekiti taratibu, kanuni zifuatwe ili mambo hayaende. Niletee, siwezi kushindwa kupitisha pale ambapo inabidi tufanye. Tunaelewana? Kaa. Erika oye. Sasa maendeleo ya jamii oye. Hawa wanawasikia hapo. Maendeleo ya jamii, umenielewa? Tuwabebe na waheshimiwa hawana shida. Hawa ndio watu wetu hawa, hakuna mwingine. Kama wanakwenda kusalimia watu na kuwatembelea, na sisi kamati yetu itapata kafungu kidogo, hata kidogo. Na nasema tena, mimi nikiwa mwenyekiti na wenzangu nitawashawishi, tutapitisha, wala haina shida. Kwa sababu wanakwenda kufanya kitu ambacho kamati yetu inafanya, mnatusaidia. Hongereni sana. Lakini nitaka niseme machache sana. Mkopo wa wanawake na vijana wenye ulemavu kwa mwaka wa fedha 2021/22. Halmashauri ya Jiji la Mwanza kwa mwaka 2021/22 imetenga kiasi cha shilingi bilioni 1.3 ikiwa ni 10% ya fedha za mapato ya ndani kwa ajili ya kuwezesha vikundi vya wanawake, vijana, watu wenye ulemavu hadi kufikia Juni mwaka 2022. Mnanielewa? Jumla ya mikopo ya shilingi bilioni 1.0 umetolewa kwa vikundi 78 vya kiuchumi vya wanawake, vijana wenye ulemavu kwa mgawanyo ufuatao. Narudia tena. Wanawake vikundi 37 shilingi milioni 437.6. Wanawake oi. Tangu mwaka ambao nimeeleza milioni 437.6 kwa jiji zima la Mwanza. Jipigieni makofi. Vijana vikundi 15 milioni 418.1. Vijana jipigieni makofi. Watu wenye ulemavu vikundi 17 milioni 187.0. Jipigieni makofi. Lakini ukiangalia kwenye hili mgawanyo unakuta wanawake mna vikundi 37, mna milioni 437. Hongereni sana. Kwa hiyo jumla halmashauri ya jiji kwa mwaka hadi kufikia Juni 2022, yani mwaka wa fedha ulioisha, tumeshatoa zaidi ya shilingi Bilioni 1.3. Tunaelewana jamani? Sio hela ndogo, pigeni makofi Mama Samia Suluhu Hassan. Hela hii ni 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri ambayo ni sheria. Stahiki Meya, mimi naibu meya na madiwani wenzangu tumetekeleza haya. Pigeni makofi basi. Na mkurugenzi pia nampongeza, anafuatilia sana haya mambo. Peleka salamu zangu kwa mkurugenzi. Tunafanya kazi kubwa ili kuona tunatekeleza haya. Na haya yote ni ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo wakati tunachaguliwa sisi tulisema tutayasimamia. Tunaanza kuyatekeleza kwa vitendo na Mkolani mmeona. Sio rahisi kwenda kila sehemu, lakini Mkolani tumetoa kama mfano. Mkolani oye! Lakini aidha vikundi hivyo vinashughulisha na shughuli mbalimbali kama vile usafirishaji, biashara, huduma za kifedha, ufugaji, utengenezaji wa sabuni, ushonaji, usindikaji, upigaji picha na shughuli za uvuvi. Mikopo hii imewezesha kuongeza thamani ya bidhaa, kupanua viwigo biashara zinazofanya, pia kujiajiri na kuajiri watu wengine. Tuko pamoja? Nimeyasema kwa kifupi sana kwamba hela tuliyotoa mpaka sasa hivi, vikundi tulivyotoa na nini malengo yetu. Lakini malengo ya serikali ya Mama Suluhu Samia Hassan ni kuona hii mikopo inafika kwenye kila kikundi kilichoomba, ili mradi muwe waadilifu, muweze kurejesha, mupate mingine. Mikopo hii ni revolving fund, maana yake unarudisha, ukishapewa unarudisha, mwenzako anapewa. Ukichukua ukalala nayo mbele, maana yake unakwamisha watu wengine. Kwa mfano wewe umechukua milioni 15, ukirudisha mwingine atapewa 5, atapewa 10. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema hahitaji kuona mnapewa mikopo midogo midogo, anataka mikubwa, si ndio? Mpigeni makofi basi. 15 mmepewa, mkirejesha kwa maelekezo yake haya anayosema ni kwa mimi na hakika mtakopeshwa tayari ya kununua Costa. Uongo kweli? Kwa sababu ndio maelekezo, na kweli huwezi kumpa mtu 100,000, 200,000, 300,000, utakuwa unatania. Kwa hiyo tuungane naye tuone kwamba haya anayofanya anafanya kwa ajili yetu, sio kwa ajili yake. Anafanya kwa ajili ya Watanzania wote, anafanya ili Watanzania wote waweze kupata hii mikopo ambayo haina riba. Tusimwangushe. 15 ikirudi wengine watapata 5 5, lakini nyie ambao mmevuka hapa mtapata mingine, kwa sababu anataka kila mtu apewe mikopo ili anunue vitu vikubwa, afanye biashara, ajitoemo. Maana yake ni kwamba sio kila Mtanzania atapata ajira, sio kila Mtanzania ataomba kazi. Unaweza kuwa na master na madigrii lakini ukakosa kazi. Huku ni kujiajiri, simejiajiri hapo. Ni fursa zimetolewa na serikali. Kwa hiyo tuunge mkono jitihada zake kutoa hizi fursa. Jiulize leo hapa tuko Mkolani. Tanzania kwa ujumla leo watu wamenunua bajaji ngapi? Wamenunua gari ngapi? Wamefungua maduka mangapi kutokana na hela hii ambayo haina riba. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Kwa mimi naamini kwamba hatutamwangusha, tutarejesha, na mimi na imani mkirejesha mtapewa hela ya kununua kitu kikubwa zaidi ya hiki. Tupo hapo. Nisichukue muda wenu mwingi kwa sababu tuna ziara ndefu, lakini niwapongeze, niwashukuru idara ya maendeleo ya jamii, niwapongeze, endeleeni kufanya kazi nzuri mnayofanya. Mtendaji na timu yako niwapongeze, kamati niwapongeze, lakini ipongeze sana chama changu cha Mapinduzi. Chama changu cha Mapinduzi mnasimamia vizuri ilani, hasa kwenye kata hii ya Mkolani. Chama cha Mapinduzi mnafanya kazi kubwa, na nimpongeze pia mtendaji kwa kuwa na mahusiano na Chama cha Mapinduzi ya karibu. Ni jambo ambalo nimeona na nimeshuhudia. Ningeshangaa sana mtendaji leo ningekuja hapa viongozi wa chama hawapo, ningekuwa na wasiwasi na wewe. Lakini niseme kwamba utekelezaji wa ilani kwenye kata hii unafanyika, na ndio maana mabalozi wapo, mwenyekiti wa chama yupo. Hawa ndio wenye duka, sisi ni wauzaji tu. Kwa hiyo nadhani umeshuhudia mwenyekiti utekelezaji wa ilani. Haya mkayaseme kwenye vikao vyenu vya ndani, kazi inayofanya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na tunafanya kwa vitendo, na mimi na imani mabalozi wapo, wenye viti wa mitaa mpo, mnafanya kazi nzuri, hongereni sana. Na mimi na imani kwa kata hii ya Mkolani mtakwenda vizuri sana. Na mimi nikipata gap siku moja nitakuja kuangalia tena ghafla na maendeleo ya jamii kuona mmefikia wapi. Tunaelewana? Nataka kusema mengi lakini nimebanwa na ratiba ni ndefu sana. Mungu awabariki, asanteni sana, hongereni sana sana kwa kazi kubwa, na mimi na imani mtafika mbali. Lakini endeleeni sana kumuombea Mama Samia Suluhu Hassan kwa Mwenyezi Mungu ampe uzima wa milele, afanye kazi kubwa, aweze kutumikia Watanzania vizuri kama anavyofanya. Sisi tuko naye bega kwa bega. Na 2025 hakuna kama Mama Samia. Mama Samia oye. Semeni kwa sauti, mnaogopa nini? Hakuna kama Mama Samia. Hapo vipi? Kwa sababu anafanya kazi inaonekana. Niko tayari kwenda kukabidhi, tuende zawadi. Asanteni sana.
Kwa Kina mama wanampongeza na kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza mikopo ya 10% kwa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Rais Samia
Oye!
Asanteni sana. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv. Hapa YouTube usisahau kubonyeza alama ya kengele. Jina langu naitwa Sinigagna.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.